Naitwa Lini Ande Mwala, ni meneja wa shamba la uzalishaji mifugo Mabuku. Hapa kwa sasa tupo shambani. Hili ni shamba malisho. Kwa tuna mradi wetu wa uzalishaji wa malisho bora kwa mifugo yetu, lakini na kwa mifugo ya wananchi. Kimsingi, ili uwe mfugaji lazima uwe na utaratibu wa kuandaa chakula kwa ajili ya mifugo yako. Na sisi miongoni mwa kazi za uzalishaji mifugo tunaenda nazo sambamba na uzalishaji au utoaji wa elimu namna gani ya kuzalisha malisho kwa ajili ya mifugo yako. Na hizi elimu tunazitoa kwa wananchi wote wa taifa hili. Kwa hiyo hiki unachokiona hapa ni kwamba ni sehemu ambayo sisi kama sisi tunafanya uzalishaji wa malisho bora kwa mifugo yetu. Tunazalisha ili tuweze kuwa na mifugo na malisho yanayotosheleza kwa msimu mzima wa mwaka kwa mifugo yetu, lakini ziada ndio ile tunayowauzia pia wananchi wetu wale ambao wamepungukiwa na chakula. Na kimsingi unapofuata misingi ya ufugaji bora, malisho hata yale ya kiangazi yanaandaliwa wakati huu wa mvua ili yaweze kustawi, lakini unapopata nafasi unayavuna, unayaanika na kuweza kujihifadhia kwa ajili ya matumizi wakati wa kiangazi. Unajua hali ya hewa ya kitropiki, kiangazi kinapofika basi malisho yanapotea kabisa, yawe ya asili ama ya kupanda, kwa sababu wakati huo kunakuwa hamna mvua ya kutosheleza kuendelea kuotesha yale malisho. Kwa hiyo ili uendelee kufuga vizuri na mifugo yako iwe na afya bora kwa mwaka mzima, lazima uwe na programu ya kujiandalia na kujihifadhia, kuhifadhi malisho kwa ajili ya kiangazi. Malisho ya mifugo pia yana mbegu, tunapanda kama mazao mengine. Kwa cha msingi kwanza awe na eneo la kutosha kulingana na mifugo yake alionayo, lakini awe na maandalizi ya lile eneo lenyewe kwa maana ya kulima, kulipiga halo. Awe na mbegu. Mbegu zinauzwa hasa kwenye taasisi zetu za Wizara ya Mifugo. Taasisi nyingi zinalima. Kwa hiyo zikilima pia zinauza pia mbegu kwa wananchi. Kwa hiyo akiwa na mbegu, msimu ule wa kupanda ukifika, msimu wa mwanzoni mwa mvua, kuna namna ya kupanda, kwa sababu wananchi wengi hawajui. Kwa hiyo hasa sisi tunaowahudumia tunashauri awe na sisi hatua kwa hatua tuweze kumuelekeza ili mwisho wa siku asije kaingia hasara, avune na aweze sasa kuendelea kuelimisha wananchi wa eneo lile. Kwa hiyo hatua ni hizo: utalima, utaandaa eneo, utalima, utalilainisha, msimu mwanzoni mwa msimu wa mvua utapanda ile eneo lako, lakini kinachofuata baada ya hapo ni palizi na uwekaji wa mbolea. Mbolea wakati huo tunaweka ile ya kukuzia kawaida, lakini kwa eneo lenye mifugo kama hii, kwa mfano sisi tunatumia mbolea ya samadi. Kwa hiyo wakati wa kulima tunachanganya ile ardhi yetu pamoja na samadi ambayo tayari tunaipata kupitia mifugo yetu tunayoifuga. Tuna njia kuu za kupanda mbegu. Unaweza ukapanda kwa ile njia tunasema broadcasting, usambazaji, lakini tunaweza tukapanda kwa mistari. Kwa mistari ina faida yake kwa sababu hata upalizi inarahisishika. Unapalilia kwa urahisi zaidi kuliko ukibroadcast. Ukiamua kupanda kwa mistari, basi kwa kuwa uliliandaa shamba lako vizuri, uliliweka mbolea ya kutosha wakati wa kulima, basi kuna namna. Ndio maana tunashauri mtaalamu awepo, namna unanyosha mstari wako na namna ya kuzipanda zile mbegu ili ziwe na uotaji mzuri, kwa sababu mwingine akimwaga zile mbegu ni ndogo ndogo sana, pia huwa zinapenda kushambuliwa na nini, na wadudu. Kwa hiyo kuna wakati sahihi wa kuzimwaga, kuzipanda zile mbegu ili pia kuzinusuru zisishambuliwe na wadudu. Kwa hiyo unaweza ukapanda eneo kubwa afu kumbe wadudu wakazishambulia, usiambulie chochote. Sasa ili ufanikiwe kwenye hilo zoezi, unapanda muda sahihi ambao tayari eneo lako lina unyevu wa kutosha, kwamba mbegu na wadudu wengi tunajua hawapendi kukaa kwenye unyevu mwingi ule ambao unatosha pia kuotesha ile mbegu. Kwa hiyo ukipanda kwa muda sahihi, mbegu yako haitaliwa na wadudu, lakini itaota kwa wakati. Mimi nawaambia Watanzania, kwanza, ili uitwe mfugaji na ufuge kwa tija, lazima uwe na utaratibu wa kujiandalia malisho. Lakini pia sisi wafugaji wa malisho ni mali pia. Yaani haya malisho ni mali. Usije ukasema napanda malisho, hapana. Mwisho wa siku ukivuna ziada utauza, utapata pesa.
Utaongeza kipato. Lakini kuna wakati ule mbegu utavuna, kabla hujavuna majani utavuna mbegu. Ile mbegu pia ni pesa na zinahitajika sana. Kwa hiyo malisho pia ni mali. Lakini kiujumla malisho, kama watu wote tungeitikia kulima malisho, kuandaa malisho kwa ajili ya mifugo yetu, ingepunguza hata migogoro, kwa sababu migogoro mingi ya wafugaji na wakulima inatokana na upungufu wa malisho uliopo nchini. Kwa hiyo mtu tukiitikia namna tunapotoa elimu, basi wakiitikia kulima, kila mtu atajiandalia malisho yanayotosha kwa ajili ya mifugo yake, na tutapunguza migogoro ambayo ipo na inasababisha athari kubwa kama vifo kwa watu, watu wanapigana, wanauana, lakini pia muda ule wa kupigana utumia kuzalisha mali nyumbani. Kwa hiyo mimi nawasihi waitikie waje. Sisi Mabuki tunatoa elimu bure, tunauza, na wakati mwingine huwa tuna lump sum, tunatoa mbegu kwa yule aliye tayari. Bwana, mbegu hizi eneo lako na eneo moja, eka moja inahitaji kilo 6 hadi 8 za mbegu. Kwa hiyo hiyo huwa wakati mwingine ili kuelimisha lakini na kutoa chochote kwa jamii, tunaenda tunakuja, umeandaa eneo linakuwa lazima liwe la kwako, lakini mbegu tunazo, tunakuja nakusaidia.
Na kilo moja inauzwa kwa shilingi ngapi?
25,000.
Kwa majina naitwa Joseph Agustino Ngereza, ni afisa mifugo na msimamizi wa malisho. Hizi ni nyasi kwa ajili ya malisho ya mifugo kwa maana ya ng'ombe.
Kuna majani ambayo yamekauka na mengine hayajakauka. Haya majani yana tofauti gani kwenye chakula cha ng'ombe?
Majani haya yote mawili niliyoshika mkononi yamekauka. Utofauti wake ni kwamba haya ya upande wangu wa kushoto yamekauka sana, haya ya upande wangu wa kulia yamekauka kwa kiasi ambacho hayajakauka yakaharibu virutubisho vyake vyote. Kwa hiyo tunatarajia, tunategemea kwamba nyasi ambayo haijakauka sana ikatumika kama chakula kwa ng'ombe, kwa maana kunakuwa bado kuna uwepo wa virutubisho vya kutosha ukilinganisha na ile ambayo imekauka sana kama hii inayoonekana upande wangu wa kushoto.
Majani sahihi kwa ajili ya kutumika kwenye ng'ombe ni yapi?
Kwa mfugaji inategemeana na aina ya ufugaji anaofanya, lakini kwa afya ya mnyama nzuri zaidi ni hii ambayo haijakauka sana. Sasa changamoto inakuja ni kwamba pale ambapo mfugaji amefuga wanyama wake na anawachunga, kwa maana anapeleka machungani, ng'ombe hachagui.
Mbegu zinatoka wapi?
Mbegu, kuna taasisi nyingi ambazo pia zinahusika kwenye kuzalisha mbegu, ikiwemo vyuo vya mifugo ambavyo viko chini ya LITA, kwa maana Livestock Training Agency LITA, wanazalisha malisho na mbegu pia, na hizo mbegu zinauzwa na zinauzwa mpaka kwenye makampuni mengine ambayo yanahusika pia kwenye shughuli za uzalishaji wa malisho. Zikizalishwa kuna zinazouzwa na kuna tunazoziacha kwa ajili ya kulisha mifugo yetu ambayo tuko nayo.
Mnauza nyasi kwa kipimo kipi na kwa kiasi gani?
Kwa kawaida hizi nyasi zinafungwa kwenye vipimo ambavyo tunaviita mikate au kwa Kiingereza tunaziita hay bales, kwa maana kwamba ni package ambazo zinafungwa, inakatwa kwa kutumia mashine, inafungwa katika ujazo wa mikate ambayo inakuwa na uzito kati ya kilo 16 mpaka kilo 18.
Na hiyo inauzwa kwa kiasi gani?
Na kwa kawaida inauzwa shilingi 4,000 kwa kila mkate mmoja.
Na inapotokea mwananchi kapanda nyasi zake, inachukua muda gani mpaka zile nyasi zimefikia wakati wa kuanza kuvuna na kuuza?
Kwa kawaida ni miezi 3. Kwa kawaida kabisa, ikiwa hakuna changamoto ya mvua, ni miezi 3, nyasi inakuwa imekua vizuri, inafaa kuvunwa, na tunashauri ivunwe kabla haijakomaa sana, ili ivunwe ikiwa na virutubisho vyake vyote, kwa sababu ikikomaa tunategemea na tunatarajia na ni jambo la wazi kwamba virutubisho vinapungua kadri mmea unavyozidi kukomaa. Kwa hiyo tunashauri avune nyasi yake kabla haijakomaa ikapoteza virutubisho vyake.
Na inapotokea kwamba amepanda mara moja, kwa maana ya kwamba hivi amepata mbegu kutoka sehemu alikonunua akaipanda, baada ya miezi 3 akavuna, ile nyasi inaendelea tena kuchipuka ama inabidi aing'oe ili aweze kupanda nyasi nyingine?
Naam. Ndio. Hapana, kwa kawaida unapanda mara moja. Kinachofuatia pale ni kuisafishia mazingira ili ibaki yenyewe. Hata kama ukivuna bado, kwanza kama itakuwa imefikia stage ya maturity stage, kwa maana kwamba imedondosha mbegu, una advantage mbili: utavuna zile nyasi, ile mbegu iliyodondoka pamoja na ile mizizi yake, ikipata mvua itachipua tena upya na itaendelea. Maana yake ni kwamba with time lile shamba ulilolianzisha wewe litaendelea kuongezeka biomass kadri muda unavyozidi kwenda.
Upandaji wa nyasi unaweza ukawa ni sehemu ya fursa kwa wananchi wa Tanzania.
Hakika hii inahitaji tu kutazamwa kwa jicho jingine kwamba hii ni fursa, na kwa wenye maeneo wasiiache. Ni fursa ya wazi ambayo itawanufaisha wao pamoja na mifugo yao pia.